GPG imesaidia sana ukusanyaji wa mapato na serikali kuwa na uoni wa mapato yake. Sasa hivi yeyote mwenye mamlaka ya kuona makusanyo anaweza akaona toka asubuhi mpaka sasa zimekusanywa shilingi ngapi, jana zilikusanywa shilingi ngapi, mwezi uliopita na taasisi gani imekusanya kiasi gani, na kwa nini labda makusanyo ya leo yamepungua kuliko ya jana. Kwa hiyo hizi zote hizo ni taarifa ambazo kule awali zilikuwa hazipo. Kwa hiyo ni faida ya kwanza kwamba imeleta uoni mkubwa kwa serikali juu ya ukusanyaji wa mapato.
Kuhusu malalamiko, unakwenda kupewa namba ya kulipia, unakwenda kulipia.
Ya pili ni kupata takwimu za makusanyo na takwimu ya huduma gani zinakusanya, zinaletea serikali hela kiasi gani au zinaletea serikali mapato kiasi gani. Hizi zote takwimu hizi zote ni on demand, yani online. Sasa hivi ukitaka takwimu za leo unapata za leo, swala ambalo kule nyuma halikuwepo. Kwa hiyo pamoja na serikali kupata uoni wa makusanyo yake, pia serikali kupata takwimu za makusanyo yake, pia makusanyo yameongezeka kwenye sehemu nyingi. Sasa hili siwezi kusema exact figures, wenye area hiyo wanaweza kusema. Lakini pia imewezesha serikali kufanya mipango yake kwa uhakika zaidi. Kwa sababu sasa unaona huduma zipi zinaleta mapato makubwa, huduma zipi za kuwekea kipaumbele, huduma zipi za kuwekea nguvu zaidi. Kwa ule uoni, taarifa, takwimu, yote hivi kwa pamoja inawezesha serikali kufanya mipango yake vizuri zaidi. Kingine ni ukwepaji wa malipo. Sasa hivi huwezi kukwepa. Ukishachukua control number, ukichukua control number kutoka kwenye bili yoyote, let's say kama ni ya ardhi au huduma yoyote iliyotoa taasisi yoyote, ukichukua ile control number, ile control number haitoki kwenye ile taasisi. Control number inatoka kwenye GPG. Alafu GPG inaisukuma ile control number kwenye taasisi. Kwa hiyo ile isipolipwa, GPG wanaweza kufanya reconciliation wakasema kuna hizi control number hizi 50 za taasisi yako Mheshimiwa Msigwa hazijalipa, imekuwaje? Sasa tukija serikali ikienda kuangalia kwenye bill system ya kwenye ile taasisi, ikionekana ile ililipwa, hapo ina maana kuna tatizo. Sijui kama mnanielewa wanahabari, kwamba ile sasa hivi faida kubwa nyingine ni hiyo kwamba hii swala la control number au malipo kupitia GPG sio kwamba taasisi ina control yenyewe. Hazina, ukishatoa ile bili, hazina wanajua kwamba tunategemea hela hizi zitoke kwenye taasisi fulani. Kwa hiyo isipolipwa inabidi wakati wa kufanya reconciliation watakuja kuangalia hii reconciliation, hizi control numbers zilifika kwenye GPG lakini hazijalipwa. Kwa nini hazijalipwa? Je, ni kweli kule hazijalipwa, hiyo huduma haijatoka? Sasa wakirudi kule wagundua kwamba kweli huduma haijatoka, basi ina maana hamna tatizo. Lakini kama huduma ilitoka halafu hiyo control number haijawa cleared, then inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ni control kubwa sana kwa serikali na inaleta muono mkubwa na inaleta discipline kwa watumishi.